Tunaishi katika ulimwengu ambao mwanaume ni mtumwa wa mwanamke. Yaani pindi tu mwanaume alivyochukua jukumu la kuingia kwenye mahusiano na mwanamke, wakati ule ule ageuka kuwa mtumwa wake. Inatakiwa aje kutoa ripoti amepata shilingi ngapi kazini. Inatakiwa atoe ripoti pesa aliyoitafuta yeye ni pesa ya familia, ameitumiaje? Yaani mwanamke anakuwa na access ya kusimamia pesa zako ambazo umetafuta wewe mfukoni, lakini wewe mwanaume hauna access ya kusimamia pesa za mwanamke alizonazo, kwa sababu pesa ya mwanamke ni ya mwanamke na pesa ya mwanaume ni ya familia. Pesa ambayo unaihangaikia wewe kutwa mzima, unalala pengine wima, hakuna kinachoendelea kwenye maisha, unafanya kazi za hatari ambazo ni siri yako, ndio pesa ile ile ambayo wewe hauwezi kuisimamia. Mwanamke ni mtu anayeweza kutengeneza ajali kisha akaonyesha yeye ndo aliyeathirika, kama yeye ndiye aliyesababishiwa ajali, na jamii ikamuelewa na ikamsikiliza yeye kuliko yule aliyeathirika original. Mwanamke ametengeneza mazingira ya kuonesha kama yeye ndio kiumbe anayenyanyasika sana, yamkini yeye ndio kiumbe anayenufaika kuliko kawaida. Imefikia hatua wanaume ndoa hauioni kama ina thamani, kwa sababu hakuna wanachonufaika ndani ya ndoa zaidi ya majukumu na mambo magumu, kwa sababu wanawake wengi hawana jambo ambalo wanaweza kuleta mezani zaidi ya kutaka haki zao, mahitaji yao na kumchukulia mwanaume kama punda wao. Hivyo ni kuombe kuwa makini sana na maisha unakutana nayo. Wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini kuna wajane wengi na hamna wagane. Wanaume si kwamba hatupendi kuishi muda mrefu, na sisi tunapenda kuishi muda mrefu sana. Tunapenda kuenjoy vile tunavyovitafuta. Wakienda wanaume 10 hospitali, atapona mmoja, 9 watakufa. Lakini akienda wanawake 10 hospitali, atakufa mmoja, 9 watapona. Mwanaume anapolala hospitali, amelala pale, sio maradhi pekee yanayomwandama. Amelala na yanamwandama majukumu kibao ambayo hakuna anayejua kuhusu hayo. Anadaiwa kodi ya nyumba, yeye ndo anasubiriwa hapo kitandani akalipe. Kuna biashara zake zimekaa zinamsubiri yeye akawajibike. Mke anamletea chakula na kumwambia chakula nyumbani kimeisha, ndio cha mwisho nilichokuletea. Unadhani mwanaume atapona kwa lipi ikiwa anajua hata nikirudi sijui naenda kuanzia wapi na ninakufa hapo hospitali? Wanakufa kwa mengi. Mwanamke amejiwekea ulinzi mpaka kwenye sheria. Wanatafuta, mwanaume anapambana na mali zinapatikana. Pindi anapokuwa amezeeka anakabiliwa na maradhi ya uzee, mwanamke anaanzisha timbwili na kudai mali zote ni za mali za familia. Inachukuliwa mali ambayo mzee alihangaika wakati wa ujana wake kuwekeza. Robo tatu ya mali yote inabaki kwa mama, kwamba amewashikia watoto. Anakusanya mali zote kwa jina la kutumia watoto, jambo ambalo limekuwa kiwafanya wanaume wengi mpaka sasa wanaogopa hata kuingia kwenye mahusiano na baadhi ya kina dada au kina mama. Ukimwona mwanaume mwenzako barabarani analia, basi ujue kuna makubwa yamemkuta, japo ni wazi kwamba hawezi kukuambia ni mangapi anayopitia. Watu wanakufa, anafia kazini, hakuna kinachoendelea. Wanawake wanakaa wanaamini kwamba mwanaume ndio mtu pekee anatakiwa kufa mapema. Unafanya kazi huko anaangalia ni mali kiasi gani umekusanya. Wengine wanakuombewa vyombo vya ndani na wanaondoka, na sheria haisemi chochote. Anaonekana kama ni mwanaume atatafuta. Auangalie umri wake kwamba kwa sasa hawezi kufanya kazi zingine. Auangalie umri wake kwamba zile kazi alizokuwa anafanya akajenga hicho kijumba, kwa sasa hawezi kufanya tena. Lakini watoto wanahesabika kwamba mama ndo salama wa kuwalindia mali, zinaitwa mali za watoto. Yule mzee aliyekuwa anakaa usiku wa manane anakesha kwenye kazi, hana uhuru tena na kutumia kile cha kwake alichokitafuta. Wanawake wamegeuza wanaume kama midoli wanaweza kuwachezea wanavyotaka wao, wamtumie kumvusha katika changamoto za maisha, kisha achukue mali zote na kumwacha mwanaume mikono mitupu. Usiwaone wanaume wanakunywa pombe barabarani wanajikojolea, usiwaone wako bize, hawaelewi maisha yanaendaje. Wapo wengine waliokuwa wamekwisha kujiwekeza, lakini mpaka sasa wamechezewa na kila kitu kimeondoka. Tumekuwa tukiona mastaa wakubwa wanakusanya mali na wanawake, kisha wanawake wanachukua mali zote na kuondoka, huku wakiamini kwamba walichuma pamoja nao. Kazi ya mwanamke hakuna anayefuatilia na hautakiwi kuuliza, lakini kazi ya mwanaume inafuatiliwa na mwanamke anatakiwa ajue unaingiza shilingi ngapi na unatumia shilingi ngapi. Ni utumwa ambao hakuna anayeuweka wazi. Hivyo kama ni mwanaume, kuwa makini na kila hatua unayoipiga, kwa sababu wakati usiojua Ni wakati ambapo watakuja, watavuna, kisha watakuacha ukiwa hauna chochote. Amka, zinduka, toka kwenye usingizi wa kifo.